George AMBANGILE bwana ameweza kuchambua vyema sana mchezo ambao umemalizika, Young Africans kiweza kupata ushindi mnono dhidi ya kikosi cha TP Mazembe kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Ameandika hapo, Yanga Sports Club wamecheza mechi ya kimataifa haswa na kuleta maana ya soka la kwamba ni mchezo wa maboksi mawili. Nini unafanya katika boksi lako la ulinzi, nini unafanya katika boksi la timu pinzani, ndio walichokifanya dhidi ya TP Mazembe. Jinsi Yanga walivyofanya wakiwa na mpira na bila mpira, lazima utoe pongezi kwa Nabi na wachezaji kule kutekeleza uwanjani. Alipata uwiano mzuri wa kushambulia na kuweza kuzuia 4-4-1-1 bila mpira, Mayele mbele peke yake, nyuma yake Mudathiri na wanne kwenye mstari wa kiungo, na uzuri kwa wao hawakuacha space kubwa baina ya mstari na mstari, ndio maana Mazembe walipata tabu sana kutengeneza nafasi, na wakiupata mpira wanabadilika haraka kutoka 4-4-1-1 and then wanakwenda kwenye 4-2-4 and then Mudathiri anasogea karibu kwa Mayele na Musonda Mukoko wanashambulia katika posti za pembeni mwa goli la Mazembe. Wakiwa na mpira Yanga Sports Club hasa wakiipora mpira walikuwa hatari sana, kwa sababu walikuwa direct sana, hawakutaka kupiga pasi nyingi bila bali walitumia kasi hasa kwenye space zilizoachwa wazi, vertical runners, and then akaweza kuandika maamuzi ya haraka yenye usahihi. Akiweza kuandika hapo. Kilichokosekana kwa ufanisi wa juu ni ukatili tu, pengine Yanga wangeenda mapumziko wakiwa na uongozi wa goli 3-0, hasa ukizingatia 4-4-2 ya Mazembe haikuwa sawa. Kipindi cha pili ndio ile tunasema kwenye soka mbinu huwa namba 2. Cha kwanza ni kufanya vitu vya msingi kwa usahihi. Kimbia zaidi ukipoteza mpira, weke pressure kwenye mpira, pasi mbili vizuri na shinda mpambano wako. Win duels ndio Mazembe walichokifanya, lakini shida kwao ni kwamba Yanga Sports Club bado walikuwa makini kwenye kila swali ambalo walikuwa wanauliza TP Mazembe. Not Bakari Mwamnyeto leo alionyesha kile kiwango cha msimu ambao Yanga wali toa unbeaten, mipira ya juu, mpira ya chini, matumizi ya nguvu. Mudathiri run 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 and run, aliamua tu kwamba leo anaacha kila tone la jasho uwanjani. Fiston Kalala Mayele ndio hajafunga, lakini ile complete performance ya namba 9 peke yake mbele, anakimbia kila mpira, anakaa na mali vizuri, anawachukua walinzi wa Mazembe na ana assist juu moto. Yes. Mazembe 3, I mean, eti Mazembe 3 jamani, nitauawa. Yanga 3 bwana na Mazembe 1. Yes. Tupe mtazamo pia, chambua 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 chambua. Vipi kimataifa, wawakilishi wapya? Bwana wa kimataifa wamerudi.